Wabunge wa Kenya Kwanza wake Rais William Samoei Ruto watoroka bungeni baada ya mswada tata kuletwa bungeni na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, muungano wa Baba, kuhusiana jinsi ambavyo maafisa wa polisi waliweza kutumia nguvu nyingi na kisha kuweza kuwafyatua risasi wananchi ambao walikuwa wanaandamana kwa amani kipindi cha maandamano ambayo yaliweza kupita. Je, mbona wabunge wake Rais William Samoei Ruto wa Kenya Kwanza waliweza kutoroka kutoka bungeni? Na je, kama wao wanasema kwamba waliweza kufanya jambo jema kipindi cha maandamano, mbona watoroke bungeni? Karibu niweze kukufafanulia. Hapa ndipo tunachambua mengi zaidi na kuelezea yale ambayo yanaendelea hapa nchini. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Acha niunde isweta vizuri mtazamaji. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Na mtazamaji, haujaweza kukosea kabisa kuweza kubonyeza video hii kisha kuweza kuitizama. Na haujaweza kukosea mtazamaji kwenye hatua ambayo unaenda kuichukua ya kuweza kupiga subscription. Kama haujaweza kupiga, chukua hatua murwa, piga subscription, piga yani turn on notification bell, like video mtazamaji. Ukipendezwa unaweza ukaishare ili iweze kufikia watu wengi kabisa. Kipindi ambapo mtazamaji unaendelea kukomenti jioni ya leo. Unajua leo ni Jumanne jioni. Alhamisi, mbona nachanganyikiwa lakini baada hii ni weekend tunaelekea, hii ni Alhamisi. Mtazamaji, jioni ya leo ya Alhamisi, kipindi ambapo unaendelea kukomenti, ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutuambia eneo ambalo upo sasa hivi. Kama upo ndani ya +254 tujuze mkoa wako. Kama upo nje ya +254 tujuze taifa ambalo upo sasa hivi. Jina langu ni Mr. Eagle 8 na wenzangu ambao tunashirikiana wengine zaidi wapo. Ipo siku ambayo watakuja kwa kamera. Mtazamaji wa bunge wa Kenya Kwanza, nataka ujue hapa, kama wanawajali wa Kenya, mbona waliweza kutoroka bungeni kipindi ambapo mswada huu uliweza kuletwa? Kama wanawajali wa Kenya wanasema kwamba wataki maisha ya binadamu yaweze kupotea, mbona waliweza kutoroka bungeni? Sikiliza mtazamaji. Wabunge wa Kenya Kwanza wake Rais William Samoei Ruto watoroka bungeni baada ya mswada kuweza kuletwa, jinsi ambavyo maafisa wa polisi waliweza kutumia nguvu nyingi zaidi kupita kiasi na kuweza kuwaua Wakenya ambao baba ameweza kusema kwamba hafla yao ya maombi itafanyika Ijumaa na wikendi hii. Muungano wa Azimio uliweza kuleta mjadala bungeni kujadili, je, ni sawa maafisa wa polisi kuweza kutumia nguvu kipindi cha maandamano? Je, mbona wakiuke katiba? Kenya Kwanza walipoona wamelemewa wakatoroka. Umeweza kuona mtazamaji, na ilikuwa ni furaha ya Azimio baada ya wabunge hawa kuweza kutoroka. Jinsi ambavyo unaona hapo, a section of members of parliament allied to the ruling Kenya Kwanza coalition walked out of the August House mid-session on Thursday, July 27. Umeweza kuona? Na ni vibaya sana. Unajua wamekuwa wakisema kwamba muungano wa Azimio ndio wanapenda wanatoka bungeni wanaacha session ikiendelea. Sasa hivi ndio Kenya Kwanza wameweza kutoroka, wameacha Azimio bungeni. The lawmakers were in the middle of discussing alleged brutality meted on police officers during the Azimio la Umoja One Kenya countrywide protests. The MPs walked out while National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah made his presentation leading to the adjournment of the session. Ndio nauliza kama wanaona kwamba maafisa wa polisi waliweza kufanya kazi njema kipindi cha maandamano, mbona waweze kuondoka bungeni kipindi ambapo mjadala umeweza kushika kasi? Ni ishara kwamba wanajua kwamba maafisa wa polisi kipindi cha maandamano hawakuweza kufanya kitu ambacho ni bora, kitu ambacho kinahitajika, na ndio maana wanatoroka, hawataki kuulizwa maswali mengi.
Umeweza, hii ndio serikali mtazamaji inasema kwamba inamtetea Mkenya wa kawaida. Hawakuwa wanataka kuulizwa maswali mengi na ndio maana wakaweza kutoroka kutoka bungeni. Umeweza kuona mtazamaji? We have not attained the required numbers. Therefore, we will all be upstanding honorable members. The time being 6:21 p.m. This house stands adjourned till Tuesday, August 1st, 2023 at 2:30. Announced the Gigiri MP Martha Wangari, who was chairing the session. Baada ya wabunge hao wa Kenya Kwanza wake Ruto kuweza kutoroka bungeni, iliweza kubidi yule ambaye alikuwa anasimamia kikao cha siku ya leo ambaye ni mbunge wa Gigiri Martha Wangari kuweza kuahirisha hafla hiyo mpaka siku ya Jumanne wiki ijayo, tarehe Jumanne tarehe 1 Agasti. Umeweza kuona mtazamaji? The two camps, Kenya Kwanza and Azimio la Umoja wa Kenya, had fiercely clashed over who was in the wrong, with the former defending a police while the latter claiming several protesters lost their lives as a result of the police force. Sote tunaelewa mtazamaji, Kenya Kwanza ina defend ama inatetea maafisa wa polisi eti kwamba waliweza kufanya kazi njema kipindi cha maandamano. Azimio wananyoshea kidole cha lawama muungano wa Kenya Kwanza na maafisa wake wa polisi baada ya kuweza kutumia nguvu zaidi kipindi cha maandamano. So unaona huyu akirusha mambo yake kutoka hapa na huyu anarusha yake kutoka hapa, unaona hapakukuwa na kuelewana bungeni. During his presentation, Ichung'wah called on opposition leaders to stop spearheading protest, arguing that they cost the lives of many Kenyans. Huyu anasema, huyu Kimani Ichung'wah mwenye alikuwa anachochea maafisa wa polisi wa watwange wa Kenya risasi, anasema ati kwamba eti maandamano ndio yanafanya Wakenya wanafariki. Kwani mataifa mengine si wanaandaa maandamano mtazamaji? Mbona wake au wananchi wao hawajai fariki? Ni kwa sababu unaona taifa kama sio taifa kama South Africa penye Malema anapatikana, wanaongoza maandamano, maafisa wa polisi wakiwasindikiza, wakiwalinda, hakuna kitu ambacho kitatendeka kama maafa. Kuja hapa nchini, karibu nchini penye Wakenya wakiandaa maandamano wanatwangwa risasi, wanatwangwa tear gas. Alafu Kimani Ichung'wah anasema eti kwamba maandamano ndiyo yanafanya Wakenya wanaaga. You must lead from the front. You stop mobilizing your people to death. You must say enough is enough and no more bloodshed. He stated amidst jeers from the lawmakers. Huyu anasema eti kwamba maandamano ndiyo yanafanya Wakenya wanafariki. Okay, basi kama wataki maandamano, mbona wasipunguze unga? Mbona wasipunguze ushuru? Mbona wasipunguze bidhaa muhimu? Kama sasa hivi mtazamaji, nilienda kwa duka supermarket hapa hivi kidogo, supermarket ndogo, kwenda kuchukua sukari ndogo, sukari kilo 2. Kangu nilikuwa nachukua kangu, lakini nilipoona unajua kwenye supermarket hapa hivi kando wameweza kuandika bei ya sukari, nikaweza kukuta wameandika bwana eti kilo 2 518. Tunaelekea wapi? Kilo 2 518. Niambie sasa. After the exit, the opposition MPs are heard chanting, "We have chased the government, we have chased the government." Baada ya Kenya Kwanza kuweza kuona wamelemewa, iliwabidi kuweza kuondoka katika bunge la kitaifa, kitu ambacho kiliweza kufanya muungano wa Azimio kuweza kupiga makelele, kuweza kupiga mbija, kuweza kupiga alililili, kuweza yani wanasema eti kwamba wameweza kuwashinda, wameweza kuwafukuza kutoka bungeni. Umeweza kuona, we have chased the government, we have chased the government. Umeweza kuona. On July 25th, Interior PS Raymond Omolo revealed that a total of 305 law enforcement officers seriously injured, while one lost his life during protest that took place since March. Serikali haitaki kujali ni Wakenya wangapi ambao wameuawa. Sasa hivi wanataka kutuambia numbers ya mapolisi ambao wameuawa Tangia maandamano yalipoanza hapa nchini. Kama maafisa wa polisi hawafanyi kazi yao jinsi ambavyo inapaswa na katiba, mbona polisi asigongwe jiwe? Kama polisi anakiuka amri ya katiba, anaamua kurushia wananchi tear gas, mbona asigongwe jiwe? Nijibu mtazamaji, mbona polisi asigongwe jiwe? The ministry further noted that a total of 156 cases of assault and violence robberies were recorded, while several non-protest motorists and pedestrians were attacked and robbed of their belongings by the rioters who blocked 69 roads during the demonstrations. Umeweza kuona detectives from the Directorate of Criminal Investigation DCI launched investigation on civilians accused of carrying firearms during the protest. Umeweza kusikia eti walianzisha uchunguzi wa kutafuta silaha hatari, ndio maana wakaweza kushambulia mpaka nyumba ya Uhuru Kenyatta, ya mwanae Uhuru Kenyatta, eti kwamba wanataka kutafuta silaha ambazo hazikukuwa kule. Umeweza kuona silaha ambazo Uhuru Kenyatta mwenyewe aliweza kusema kwamba hatua ya maafisa wa polisi kuweza kuelekea nyumbani mwa kijana wake ilikuwa kwamba waweze kuweka mihadarati kwa compound ya kijana wake, waweze kuweka bunduki kwa compound ya kijana wake, alafu kisha warudi baadaye wajifanye tu kwamba wanatafuta silaha, alafu wachomoe kutoka mahala ambapo walikuwa wameficha, wasingizie mtoto wa Uhuru kwamba yeye ndiye alikuwa anamiliki silaha hatari pamoja na madawa ya kulevya. Hayo ni maneno yake Uhuru Kenyatta. Sasa swali langu mtazamaji, kutokana na hii hoja kwamba wabunge wa Kenya Kwanza waliweza kuondoka bungeni na kuweza kusababisha kikao cha siku ya Alhamisi, kuniradhi, siku ya Alhamisi kuweza kuahirishwa mpaka tarehe 1 Agasti, kutokana na kwamba hoja iliweza kuletwa bungeni ya kuweza kujadili jinsi ambavyo maafisa wa polisi waliweza kutumia nguvu zaidi na kuweza kuwaua baadhi ya wananchi ambao walikuwa wanaandamana. Na ukumbuke kwamba mada hii iliweza kuletwa na Kenya, yani na Azimio la Umoja wa Kenya, huku Kenya Kwanza wakiunga maafisa wa polisi, Azimio la Umoja wakinyoshea kidole cha lawama maafisa wa polisi. Kipindi moto ulipochacha na Kenya Kwanza kuweza kuona kwamba hawana majibu, iliweza kuwabidi kuweza kuondoka bungeni na kuweza kuacha Azimio wakijadili wao wenyewe. Je, wewe unaona kwamba hii serikali inawajali wa Kenya kweli? Kipindi ambapo motion imeweza kuletwa mzuri kabisa kuweza kupitishwa bungeni, kuweza kujadiliwa bungeni. Je, unaona ni vizuri maafisa wa polisi kutumia nguvu zaidi alafu wao wanatoroka bungeni? Ni vizuri kweli? Sema nasi. Na nimeweza kukueleza Azimio la Umoja walikuwa wanaimba eti we have chased the government. Anyway, sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Igoit kutoka kwa usimamizi wetu wa kituo chetu nambari 1 cha Kenyan Media. Tunakurudishia ni shukurani kwa sababu bila wewe kituo hichi hakingekuwa mahala ambapo kimeweza kufika. Kwa hivyo wewe ni mtu wa maana kabisa. Usicheze mbali.